Bishop Kiengei ambaye pia anajulikana sana kama wa JCM Ministry hapa tu nchini Kenya. Kiengei ambaye pia aliweza tu kuweza kufanya hivi majuzi katika kanisa lake ama hapo jana mchango katika wa kanisa lake ambayo pia walikuwa wanafanyia Kaluma Boy ama waki raise pesa ambayo pia waliweza ku raise 2 million in a minute, kitu ambacho pia kimeweza kumweka tu pabaya katika tu Ministry of Interior baada tu ya polisi ama DCI kuweza kutoa taarifa yao kuhusiana na issue ambayo pia ilikuwa inaendelea jana katika kanisa la JCM, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, ambao pia watu wengi tu zaidi waliweza tu kumcongratulate Bishop Kiengei kwa kitu ambacho pia aliweza kuonesha hapo jana, lakini inasemekana tu ya kwamba polisi tu hivi leo tu wameweza kuonekana katika nyumba yake ama kando ya nyumba yake wakipatrol, kitu ambacho pia kimeweza tu kuweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Haijulikana kwa nini polisi walikuwa wanaenda kuspy nyumba yake Bishop Kiengei ambaye pia hapo jana tu alikuwa na event, kwa sababu kitu ambacho pia kinashangaza watu wengi tu zaidi ama serikali ni kwa sababu tu jinsi ambavyo pia Gen Z waliweza kujitokeza peacefully na pia tu kuweza kuwa walikuwa wameweza kubeba bendera ya Kenya, wakati ambao pia waliweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kuenda katika kanisa la Bishop Kiengei na pia kuenda kumsupport Kaluma Boy ambaye pia aliweza kuzua tu maarufu wake pale katika mtandao wa TikTok. Kitu ambacho pia kinashangaza watu wengi tu zaidi ni kipi ambacho pia polisi walikuwa wanataka katika nyumba ya Bishop Kiengei, ikisemekana tu ya kwamba ni baadhi tu ya intimidation ambazo pia wanajaribu kuweza kumuuzia baada tu ya baadhi ya Gen Z kuweza kusema tu ya kwamba watakuwa wanahudhuria tu kanisa lake kila Jumapili, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya tu Bishop Kiengei akaweza kuwa popular hapa nchini Kenya kwa sababu ameweza kufanya kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect kabisa, na ameweza tu kuweza kuguza Gen Z kwa karibu zaidi kwa sababu hivi majuzi ama before tu jana tuliweza kuona the last Saturday Gen Z wenyewe tu waliweza kujituma na kuweza kuenda katika nyumbani ya kwa kina Kaluma Boy kuhakikisha tu kwamba wameweza kumchangia hela, na pia tu hapo jana Bishop Kiengei aliweza kusema tu kwamba pia ataweza kuhakikisha tu kwamba ameweza kuwaita kanisa yake wameweza ku raise fund, na ni kitu ambacho pia kiliweza ku happen in 30 minutes, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza ku congratulate pale katika mitandao za kijamii, lakini pande mwingine tu labda serikali tu imeweza kuwa intimidated na umoja ambao pia watu ama Gen Z wanaendelea tu kuweza kuonesha pale katika mitandao za kijamii na kuweza tu kuanza kujaribu kuweza kumtishia Bishop Kiengei baada tu ya kuweza kuhost Gen Z hapo jana. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow zaidi tukijua details zaidi kuhusiana na hiyo issue nzima. Na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yako.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.